Habari za saizi?
Salama.
Ase, pole sana kwa matatizo.
Asante sana.
Sawa, tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Dalila Juma Salum.
Dalila. Sawa, una umri gani sasa?
Miaka 33 naingia 34.
Sawa, ni mama wa watoto watano.
Sawa sawa.
Nimekutana na habari zako ukiwa unaomba mitandaoni ili uweze kufanyiwa hifadhi kwa sababu hauna mwelekeo na mpaka ukapata hii sehemu ambayo umesaidiwa kwa muda mfupi. Lakini leo hii wakati najiandaa kuja, nilipigiwa simu na mtu nikaambiwa kwamba hali imekuwa ngumu zaidi, una mpango wa kurudi nyumbani. Nataka nifahamu ilikuwaje kuwaje ukatoka Zanzibar ukaja Dar es Salaam ukiwa na watoto watano na mmojawapo ni mlemavu, anatakiwa apewe huduma zote kabisa.
Nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha, kwa sababu kama kule Zanzibar nilikuwa nipo peke yangu na watoto, baba mie, mama mie, nashughulikia kila kitu na watoto. Lakini mie kama mama sina kazi ya kufanya, kwa majukumu yanakuwa yananishinda na kwa siwezi kuhudumikia watoto. Na mimi ni mama ambaye napambana kwa watoto wangu, lakini bila ya kazi na mazingira niliyokuwa nakaa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo jamani, nilikuwa naomba msaada wenu munisaidie na watoto. Nipo mwenyewe, nipo Dar es Salaam na watoto, sina msaada wowote, sijui wapi niende. Mama ametangulia mbele ya haki, baba pia. Nipo mwenyewe na watoto, na pia na mtoto mgonjwa ambaye watu wananinyanyasa kutokana na mtoto wangu, na kuniambia nimezaa ndondocha. Kwa kweli mimi kama mama inaniuma sana na kusikitika. Sikupenda kwa kweli kuzaa mtoto kama huyu, lakini Mwenyezi Mungu ndo amenijalia. Lakini watu, mtoto wangu wananitumia fimbo kwa kunitukana kwa ajili ya mtoto. Na huyu mtoto mgonjwa ni yeye ni mtoto wa mwanzo na ana wenzake wadogo wanne. Kwa hiyo mimi kama mama nakuwa nashindwa kuhudumikia hao watoto, nahitaji msaada ili wanangu niwaone wapo katika furaha.
Pole sana. Najua unapitia mazingira magumu sana. Ilikuwaje yule mtu akakuita uje Dar es Salaam na mwisho wa siku akutelekeza?
Tulikubaliana vizuri atakuja, ataniweka mazingira mazuri na watoto, lakini baada ya kuja ikawa tofauti na maneno aliyosema. Akanambia kwa ajili ya watoto wako nitakupa mtu atakusaidia kwa ajili ya kazi, lakini hakuna hivyo, nikawa peke yangu. Na alisema nyumba ninayokaa itakuwa kuna watu wawili, lakini kuna watu wengi, kwa hiyo itabidi usiku nitoke kuwapeleka watoto chooni, na mimi na mtoto mgonjwa, kwa napitia changamoto mbalimbali kusema la ukweli.
Sawa, na umekuwa umeachika toka kipindi gani yani? Kwa sababu swala la kuwa na watoto watano wote alafu ukizingatia hauna sehemu ya kwenda inakuwa ni changamoto. Mume wako alikupa talaka ya mwisho ilikuwa ni kipindi gani na mpaka sasa hivi umekuwa ukijitegemea kwa muda gani?
Yani mume wangu ilikuwa ananiacha ananirejea, lakini kwa kutokana na mazingira yetu yale tunokaa sisi wanawake, ndo mwanamume kashakuacha ushazaa naye, akitaka kurudi si rahisi kumfukuza, na ukiangalia huna msaada wote, mama hayupo, baba hayupo. Na mwanamume ilikuwa kanioa, lakini mama yake ndo alikuwa kila kitu, lakini mama yake akafariki. Kwa hiyo mwenyewe hali yake ya kimaisha ikawa ngumu pamoja na watoto, kwa sababu hana kazi ya kufanya. Kwa hiyo ikaleta changamoto kwa tunagombana sometimes, walikuwa wanatumia vitu vya nini, ananipiga.
Alikuwa anakupiga na vitu gani?
Yani alikuwa anatumia kilevi, akirudi ananipiga. Kama hivyo yani.
Na ilikuwa ni kawaida tu kupigwa pigwa?
Ilikuwa sio kawaida, lakini baadaye, yani ilikuwa kwa mwanzo hanipigi, lakini baadaye ikaanza kuchanganyikiwa, narudi ananipiga, ananitukana mbele ya watoto, kwa hiyo ikawa shida kwangu.
Sawa. Kwa hiyo mara ya mwisho sasa ndo ukaamua rasmi kuachana.
Mara ya mwisho nikaamua rasmi kuachana naye, japokuwa alikuwa ananifuatilia fuatilia, lakini sasa ndo huduma hana na watoto wanahitaji huduma, na yeye kazi ya kufanya hana, na tukisema naenda kumshtaki itakuwa yani harama nitakazozipata au naweza nisipate kitu kutokana na hali yake. Kwa sababu nimeolewa, alikuwa anakaa kwao na mama yake ndo alikuwa anatusaidia, lakini na mama yake pia ametangulia mbele ya haki. Lakini wakati yupo alikuwa anatusaidia na watoto. Kwa hiyo hali ngumu ilivyokuja baada ya mama yake kuondoka, maisha yakazidi kuwa magumu, na mimi nilikuwa ndo nakaa kwao. Ndio.
Sawa, so maana yake umeachika mwaka gani? Ile kimwisho kabisa mpaka leo hujaonana naye tena.
Tumeachana baada ya kuwa na ujauzito wa mtoto, na sikumbuki mwaka kwa sababu kutokana na stress niliyokuwa nazo kuna vitu vingine na kwa sizingatii, kwa sababu tulivyogombana alikuwa na ujauzito wa mtoto wangu huyu wa kiume ambaye sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi 6.
Mwaka mmoja na miezi 6. Na hiyo ndani ya huo wote, kwa maana yake hadi kujifungua mjifungua ukiwa haupo naye. Hongera sana.
Asante.
Unapitia wakati mgumu sana hasa kwa huyu mtoto wako mdogo.
Unamhudumia hudumiaje kwenye kila kitu, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, vitu anavyopenda vipi? Huyu hapa, huyu hapa.
Huyu mtoto najitahidi kupambana hivyo hivyo kuomba misaada tofauti kwa ajili ya mtoto, kwa sababu mtoto ni mlemavu na anahitaji misaada tofauti, kwa sababu anatumia dawa na ana usaha hapa kwenye pua ambao haujawahi kuisha. Lakini mimi ikifika baada ya siku 3 kama nambinya kutokana usiendelee kukaa unamsababishia kuwa halali. Na hospitali nilikuwa naenda naye, lakini nilikata kwa muda kidogo kutokana na mimi nipo mwenyewe na watoto. Kwa hiyo ikasababisha kuwa mtoto hendi hospitali kwa time kutokana na ulezi niliokuwa nao, alafu usiku mzima anaweza akawa halali, anapiga kelele mtoto. Kwa hiyo asubuhi inakuwa shida mimi kwenda zangu hospitali kwa time na mtoto kutokana na mazingira yangu, itabidi nikienda hospitali nifuatane na watoto wangu wote. Hiyo ndio ikawa shida yangu.
Ni ana umri gani huyu mtoto?
Anaingia miaka 9.
Maana yake ndo mkubwa kuliko wote.
Ni mkubwa kuliko wote.
So hawezi kuongea, hawezi chochote kabisa.
Haongei, hawezi kusema, ni yupo mimi kila kitu nimfanyie.
Na wakati unaondoka pale, unaachana na ule mume wako, hakuwahi kuwaza hata labda akasema akusaidie mtoto ambaye kidogo ana changamoto hii, au labda achukue baadhi alafu ukabakia na huyu ili upunguze wingi wa majukumu kwa ajili yako wewe?
Kwa mazingira yake ilikuwa shida kutokana yeye mwenyewe alikuwa anakaa kwao, na sitaki kuongelea sana kuhusu wao kwa sababu mtu ambaye tushaachana sitaki kumzungumzia sana. Mimi naangalia vipi sasa hivi nitasaidiwa na watoto wangu, lakini yeye tumeachana na alikuwa hanisaidii kwa chochote, mimi kila kitu nafanya kwa watoto wangu. Na pia ingekuwa kuna msaada zaidi wa kupatikana uwezo, yani upande wao, mimi ningekuwa nimempeleka wao watoto wakaenda, lakini nikaona kama nikuwapeleka kwake watoto nitakuwa ni shida zaidi, watapata tabu watoto kutokana na mazingira ya kwao.
Sawa, jambo lililonisikitisha kubwa zaidi ni kwamba watoto wako wote hawa hakuna hata mmoja anasoma na hakuna hata mmoja ashaye kwenda shule. Hiyo kitu kwa upande wako naamini inakuuma sana.
Inaniuma kwa kweli.
Kuna watoto hapa ambao walitakiwa hata darasa la pili lakini wako nyumbani hawajawahi kusoma darasa hata moja. Na hiyo yote ni kwa sababu ya uchumi, hali ngumu ya kimaisha. Au kuna lingine ambalo limesababisha labda?
Hali ngumu ya kiuchumi ya kimaisha, na pia kwa sehemu nilikuwa nakaa Zanzibar na skuli ilikuwa mbali, kwa hiyo ikasababisha watoto wawe hawasomi, kwa sababu hapo lazima mimi kama mama nitoke nipeleke watoto, na unakuta usiku sijalala kwa ajili ya mtoto wangu mgonjwa, huku na mtoto kama huyu wa kiume mdogo. Kwa hiyo nakuta usiku silali, asubuhi nakuwa nashindwa, na mazingira nilikuwa nakaa halikuwa hamna mtu kwa kweli kunisaidia, na ndio maana nikaamua kuondoka kule Zanzibar kuja hapa Dar es Salaam.
Na kwa hiyo sababu kubwa ya kuja Dar es Salaam ni ipi sasa?
Sababu kubwa ya kutaka kupata msaada kwa sababu nilisikia kama huku Dar watu wanasaidia sana zaidi watu wenye changamoto kama hizo kuliko kule kwetu, na mimi nimejaribu kujielezea kwa kule kwetu, lakini sikupata ule msaada wa uhakika. Nilikuwa naweza nikapata nitasaidiwa dawa, vitu vidogo vidogo ambavyo havinikidhi kwa mahitaji yangu. Na alafu ukiendelea kuomba msaada unaonekana unaomba omba omba, watu wanakaa wananitukana. Kuna watu ambao walikuwa nawafuata wanasaidia dawa, lakini tena baadaye wananiambia unatukera kila siku wewe, lakini mtu bila kuangalia changamoto yangu. Unakuta nasaidiwa pesa ya dawa, inakuwa ni dawa tu, lakini watoto wanataka kula, watoto wanataka kuvaa, watoto wanataka pampers, watoto hawajui kukosa kwa kweli. Kweli ilikuwa inapelekea saa ingine nakaa mpaka saa 10 watoto hawajapata riziki.
Hawajakula kabisa
Hawajali. Na ndio maana hata sasa hivi wakipata chakula ukiwaekea wanagombaniana, wanaona kama tunu.
kwa sababu hawana uhakika nacho.
Hawana uhakika nacho, kwa sababu kama mimi mama nitafute, lakini mwisho wa siku wale watu ambao atakusaidia dawa baadaye anakuona kama umekuwa omba omba, na mimi nahitaji na ndio maana nikaamua kuja huku kuomba msaada. Nasikia wanasaidia watu zaidi, kwa naomba msaada wenu munisaidie na watoto. Watoto wapo katika hali mbaya na mtoto mgonjwa na anahitaji kuangaliwa zaidi. Kwa kweli wazee hawapo. Inaniuma sana, natamani mama yangu angekuweko labda asingetokezea.
Pole sana.
Asante.
Lakini naona jinsi ambavyo unawapambania watoto wako, unajituma, yani wakati wote ukitembea watoto wako nyuma na wewe. Wengine umewabeba, haujali au hangaiki na chochote kwa sababu unaamini huu ndio mzigo wako.
Naamini mimi ni mzigo wangu kwa sababu mama yangu alipambana na mimi. Na mimi natamani nipambane na watoto wangu, na ndio maana natamani watoto wangu wakue waje wasipate tabu kama nilizozipitia mimi.
Kuna namna yote labda ukikaaga na watoto wako mnakuwa mnaongea, unaambia wanangu, mnaona ninavyopitia maisha.
Nawaambia, nawafahamisha, nawaambia wanangu, Sababu watoto wangu mimi mwenyewe najitahidi kuwasomesha hivyo hivyo, kuwanunulia mabuku, nikajaribu kuwasomesha ili wasiwe wanajua kusoma.
Yaani maana yake wewe umegeuka kuwa mwalimu, unawafundisha mwenyewe baada ya kuona uwezo wa kuwapeleka shule.
Kutokana ndo kama hivyo, saa nyingine naweza asubuhi usiku mzima silali. Time nataka kuwapeleka skuli, zipo skuli ambazo utakuwa hulipi, lakini muda wangu wa kupeleka inakuwa inashindwa kutokana kuwa peke yangu na watoto, na mazingira nilikuwa nakaa kule ni mazingira ambayo nipo peke yangu, watoto hawatoki nje na wafungia ndani tu.
Mimi naamini mpaka kufikia hapa, maana yake hauna msaada nyuma yako. Tegemeo lako ni Watanzania. Umeamini kabisa kwamba Watanzania wanajitolea sana kwa watu wanaopitia mazingira magumu, na yaweza kuwa leo hii ikaenda kufungua ukurasa wako mpya, kwa sababu aliyekufanya uje huku amekutelekeza. Unapitia mazingira magumu, unaishia kuitwa mtoto wako sijui ndondocha na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini mimi naamini leo hii itakuwa sehemu yako ya kwanza kabisa kuianza safari hii hapa. Wewe ni mzoefu wa vitu gani? Una ujuzi wa kufanya vitu gani? Labda watu wanaweza kukutazamia kwenye upande huo pia, wakakutafutia sehemu ya kuishi, lakini pia ukaanza kufanya biashara yako binafsi ambayo wataamini kwamba unaweza ukaihudumia familia yako kupitia hiyo biashara yako.
Mie mjuzi wa kupika na kazi yote naweza kufanya kwa kweli, lakini ndo kinachonisitisha ni watoto, ndio hivyo. Na alafu kwa sasa hivi siwezi kusema vile sana kutokana nipo katika hali ya kuchanganyikiwa kuja zangu Dar es Salaam, mtu ambaye nilomtegemea akanitelekeza, kuona kwa si kwa haraka haraka na kwa sijui nini cha kwanza labda cha kufanya. Lakini nachotaka zaidi msaada, nipate sehemu ambayo itanistiri na watoto, na watoto wapate furaha, wajue tupo na mama yetu hajatutupa. Naomba support yenu sana.
Inaweza kuwa labda utaendelea kubaki,
Nitaendelea kubaki hapa hapa.
hautorudi tena.
Sitorudi.
Ilikuwaje leo ulitaka uondoke? Yaani mimi ndo nikakwambia bana, subiria nije tuone ndugu zetu wanaweza kukusaidia.
Nilitaka kuondoka kwa sababu niliona labda hapa nipo peke yangu, mji siujui, naweza nikapata matatizo tofauti na yule ambaye kuna maneno aliyozungumza sio mazuri kwangu, ushanifahamu, na mtu ambaye kanitelekeza, nikaona bora mimi niondoke nirudi nyumbani.
So na kule ambapo ukienda kule mfano Zanzibar, si unaenda kukaa nyumba za kupanga sasa. Ndio inakuaga hivi, sio? Sawa. Na la mwisho juu ya huyu mtoto wako, ni vitu gani hasa ambavyo anavihitaji? Vitu muhimu kabisa ambavyo yaweza kuwa ni muhimu zaidi kupata mtoto wako kwa wakati wake wote.
Kwanza mtoto anatakiwa kwenda hospitali kwa time ili ajulikane afya yake, kwa sababu afya yake haipo vizuri, alikuwa sio hivyo. Na kliniki. Na alafu pia kuna vipimo tofauti, kwa sababu kama hivyo anavyofanya sasa hivi, anavyokoroma sio hali ya kawaida. Ni hali ambayo imemjia sasa hivi. Na alikuwa ndo, na sasa hivi kanyamaza, lakini inapelekea sometimes anaweza kaka anapiga kelele sana. Mimi mwenyewe sijui tatizo. Nilitamani pia kwenda mtoto aende zake hospitali ajulikane ana tatizo gani haswa inasababishia anafanya hivyo. Na pia niliambiwa ana uwezo wa kukaa, kusema, lakini bado mtoto kama unavyomuona yupo hivyo, hasemi, anajua kulia na kucheka, na hali yake imedhoofika kama hivyo unavyoona, na hana lishe bora zaidi.
Na hii kauli ya watu kukwambia mtoto wako yani umezaa ndondocha, ni watu wanaokufahamu ama tu ni watu wa mitandaoni?
Mtoto wangu huyu ni ana umri wa miaka 9, ambaye nilikuwa nahangaika na hospitali, lakini kwa kutokana na ulezi wa watoto nilikuwa nanishinda kwenda clinic kwa time, na ukiangalia situation yangu ya sasa hivi kwa peke yangu na watoto. Lakini kinachoniuma zaidi watu kunitukana kwa ajili ya mtoto wangu. Wengine pia hata wananiambia kwenye familia, maana wanasema umetaka mwenyewe kuzaa mtoto kama huyo hapo. Na pia hata watu wengine wananitukana kwa ajili ya mtoto wangu. Umezaa mtoto ndondocha, mtoto ndondocha. Kama mimi kama mzazi sikupanga kupata mtoto mgonjwa. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi wanatumia silaha yao kunitukana kwa ajili ya mtoto wangu, na nikiomba msaada wananiambia unamdhalilisha mtoto kuomba kwa ajili ya mtoto, lakini shida hawajui ninayoipata. Nahangaika naye mimi mwenyewe asubuhi, mchana, muda wote, na ndio maana hata kuna muda natamani labda mamangu angekuwepo akanisaidia na watoto. Na kwa kweli nimeshukuru mtihani wa mtoto Mungu kanijalia, lakini watu wengi Hata nikitembea naye sehemu watu wanakushangaa kama wameona kitu cha ajabu. Kwa kweli inanisikitisha na kunihuzunisha sana.
Hiyo ni pote pote, iwe kule iwe huko.
Zaidi kule kwetu. Watu wanashangaa, au wewe labda ukiwa naomba msaada kwa ajili ya dawa, mtu atakwambia unamtumia mwanao silaha ya kutaka kupoa pesa, wakati hawaangalii tatizo kitu gani, vipi tufanye tumsaidie na watoto, vipi mtoto apelekwe hospitali asaidiwe. Mara nyingi wanakuwa wanaongea zaidi kuliko kupata msaada ile wa halisia.
So manake hii kauli sasa ya mwanao kuitwa ndondocha sio kwa watu ambao unajuana nao, ila tu ni watu tu wa mitandao.
Sana watu wa mitandaoni ndio wanasema hivyo, na wapo wengine najuana nao. Na kinachonisikitisha sana, kuna mwanamke ambaye anatokea Zanzibar, ni diwani pia, alienda kuongea maneno ya kashfa kwangu mimi, kwa mtu ambaye alikuwa anataka kunisaidia. Kwa kweli hicho kitu kimenihuzunisha sana, kwa kuonyesha kama Wazanzibari mimi hawanipendi, wananitakia mabaya na hawajataka kunisapoti na watoto wangu. Na mtu kama diwani kweli utatoka baada ya kutafuta njia za kunisaidia na watoto, unakaa unanisema mimi vibaya. Kwa kweli imeniuma sana, kwa sababu kwa kweli imeniuma. Na yeye anasema mimi natumia watoto wangu kwa ajili ya kuomba msaada, lakini nina shida. Hajaangalia vipi tutamsaidia huyu mtu na watoto wake.
Kwa upande wako sasa wewe, naomba ututajie vitu vyote ambavyo unavihitaji kwa sasa hivi hapa ili watu waanze kuzifanyia kazi.
Kwa kitu ambacho nakitaja natamani nipate hifadhi kwa ajili ya watoto ili watoto wangu wasiteseke. Mimi kama mama na miaka 33 naingia 34 naweza kujipambania. Kwa jamani, naomba msaada wenu kupata hifadhi ya watoto, watoto wasipate kuhangaika, watoto waende zao skuli, watoto waende zao chuoni, ili watoto, mimi kama mama niwe na amani ya kufanya kitu kusaidia watoto wangu.
So una plan ya kuandikishia kwa shule?
Huku huku.
Sawa, so karibu Dar es Salaam, lakini pia mimi naamini watu watakusupport na kila kitu kitakuwa sawa. Labda kwa kumalizia malizia, una neno lipi la kuambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanaokutazama sasa?
Mimi nilikuwa naomba Watanzania na wasiokuwa Watanzania, najua mtaona video yangu, kwa yote atakayomgusa naomba msaada wenu sana. Nahitaji kupata sehemu nistiri na watoto, nahitaji sana msaada wenu ili nistirike na watoto, watoto wapate furaha.
Sawa. Ndugu zangu wa Tanzania na msiokuwa Tanzania, namba ya simu ya Dalila ni hii hapa. Hii ni Voda, kwa hiyo ukitaka kumtumia chochote ulichokuwa nacho basi mtumie kwenye Vodacom M-Pesa. Namba yake ni 0724 555 195. Nairudia tena kwa mara nyingine tena. Namba yake ya simu ni Vodacom M-Pesa ambayo ni 0724 555 195. Ukituma chochote kitu hapo, nina hakika moja kwa moja unaenda kumpata na utazungumza naye kwa kina sana. Naombeni tuungane, tumsaidie. Anapitia mazingira magumu sana, hayalingani sawa hata na kile ambacho amekisema. Kuna mambo mengine ambayo hawezi hata kuyaweka hapa: mateso, vipigo, manyanyaso, kauli chafu, vitendo vya kikatili vyote ambavyo amefanyiwa, hatujataka kuvizungumza sasa hivi hapa. Naombeni tu tuungane tuweze kumchangia. Sasa hivi watoto wanakula mikate. Yupo hapa watoto wanakula mikate. Ndio ikabidi sasa nitoe shilingi 2000 mtoto achukuliwe maziwa haya hapa ili aweze kunywa. Lakini ukiangalia mwanzo wa kipindi toka kinaanza mpaka sasa hivi mtoto alikuwa anakula ichupa. Yaani anaona anapata harufu ya maziwa na ladha ya maziwa, basi akawa anajisikia faraja zaidi. Ndio maana alikuwa nao muda mrefu. Ikabidi tustopishe kipindi aende akachukuliwe maziwa alafu mtoto anywe. Ndio hayo hapo ambayo anayatazama sasa hivi tumeweka kwenye chupa. Watoto hawa wengine wanakula mikate. Ile mikate ya 500 500, shilingi 1000 ndio hiyo ambayo sasa hivi watoto wanakula. Sasa hivi ni saa 9 ya mchana, inakwenda jioni sasa. Lakini mpaka sasa hivi watoto hawajakula chochote. Naombeni ndugu zangu, tuungane kwa pamoja, tumsaidie huyu mama. Mtatuia radhi pia kwa picha kutokuwa na mwanga, tumepata dharura ya taa, lakini kesho nitakuja na nitawarekodi tena, tutaendelea kuzungumza, tujue makubwa zaidi ambayo amepitia. Wakati huo mkiendelea kumchangia na mtamuona katika picha nzuri kabisa inaonekana vizuri kabisa. Lakini kwa sasa naombeni mchukue namba yake ya simu, inapatikana kuanzia WhatsApp, inapatikana kila sehemu. Mcheki, mtumie chochote ulichokuwa nacho na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Endelea kuwa hapa hapa kupitia Maximum TV. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.